Okay, naitwa Dr. Mary Maige, ni mkurugenzi pia ni founder nasema mwanzilishi wa kiwanda cha madawa cha Zinga ambacho kitajengwa wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani. Ni kiwanda cha Watanzania kwa 100% na tunategemea kwamba ujenzi wa kiwanda utaanza baada ya muda mfupi baada ya kukamilisha taratibu za kupata hela kwa ajili ya kiwanda. Kwa hiyo kilichotukutanisha leo hapa ni kuonyesha kwa wadau kile ambacho sisi kama Zinga tumekiandaa kwamba hiki ndio kiwanda, watu wakione kwa macho kwa kufanya presentation, na tumeleta wataalamu wetu kuelezea, wataalamu wetu wa ndani, wakaguzi wa viwanda, wale wanaotoa leseni za viwanda, wanaoidhinisha pesa kwa ajili ya kiwanda, ili waweze kuona, kwa sababu ukiweka kwenye makaratasi inakuwa ngumu kwa mtu mwingine kuelewa kwamba Mtanzania kama Mtanzania anawezaje kufanya kitu kikubwa kama hiki. Na kwenye mchakato huu tangu tumeanza tangu mwanzoni tumekuwa tunapata hayo maswali, jamani, Zinga ni nani, nyie mtaweza? Kwa hiyo kwa kutengeneza mkutano huu wa wadau, nafikiri kila mtu ameona na kila mtu amejiridhisha kwamba kweli hao Watanzania wamedhamiria na hichi kitu kinawezekana. Kwa hiyo tutegemee labda ndani ya miezi kadhaa tutakuwa na kiwanda ambacho kitakuwa kinazalisha dawa za kisasa hapa Tanzania kwa kiwango kizuri, kwa sababu tunajua kwamba kuna changamoto kubwa sana ya madawa. Dawa nyingi hazina kiwango cha uhakika na hazina kiwango kizuri kwa matumizi ya binadamu. Naongea hivi kutokana na uzoefu ambao ninao. Mimi pia nafanya kazi kama mtafiti, lakini vile vile nafanya kazi kama daktari. Kwa hiyo na idea ya kuja na hichi kiwanda imetoka huko huko kwenye shida zile ambazo tunazipata na dawa zetu na wagonjwa wetu, na jinsi gani tunaona wagonjwa wetu hawaendelei vizuri, unapoteza watu, mtu ana umri mdogo. Kwa hiyo sisi kama Zinga tukaamua tuje na tuseme na solution tunasema tuje na suluhisho la swala hili zaidi, badala ya kukaa kupiga kelele kwamba kila siku tunaletewa dawa fake, tunaletewa dawa fake, lakini ikabidi tuangalie sasa jinsi gani tunatoka kwenye hatua hii ya kulalamika kwenda kwenye hatua ya utekelezaji, kuona sisi kama Watanzania tunafanya nini kwenye soko la dawa hapa nchini kwetu.